Chati za Rushyna zimevuja kupitia mtandao wa Instagram ambapo alikuwa na chati na mmoja ambaye bado hajajulikana, lakini chati hizo zilikuwa zinamuonyesha wanamsema Aziz Ki. Kupitia hizo chati imepostiwa picha ya Aziz Ki, then caption ikaandikwa babake nani huyu, astaghfirullah. Akajibu imagine huo mdomo. Akamjibu sitaki kusema sana, kuna mdomo wa Haji. Akasema akaka emoji za kucheka. Then Rushyna akajibu afu mlikuwaga mnanilazimisha nirudi. Naona hizo ni chati ambazo zimevuja kupitia mtandao. Na zingine ambazo zimeendelea, nakwambia mimi nilikuwaga simkisi huyu Hamisa, kutwa kumshikashika huyu kaka hadi mbele za watu, sijui anajisikiaje. Sasa hizi chat baada ya kuvuja kupitia mtandao wa Instagram zimemfanya sasa bibie Hamisa kuweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kilichoandikwa ni hiki hapa kupitia IG yake. Ameandika samahanini sana, lakini mie sio jalala, mimi sio jalala lenu jamani. Kwa kila siku mkiwa na takataka mje mnitupie, naombeni tu mniache, nimechoka sana. Yaani nimechoka haswa, najionea tabu tupu, siku kuandamwa mie, sijui nimewakosea wapi mimi Hamisa. Ni Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa analalamika mara baada ya kuonekana anasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii kufuatiwa posti ambazo zimeonekana kuvuja za kwake Rushyna, na bado hajajulikana ni nani ambaye alikuwa anachati naye. Ukipita sasa hizi kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Mobetto ameweza kumpunguza Rushyna. Sasa issue zimeibuka mbili, kuweza kumsema Hamisa Mobetto ambaye anatoka na Aziz Ki, lakini pia issue nyingine ambayo imeweza kuibuka ni Rushyna kuweza kuibua yale ambayo alikuwa yamejificha kwamba alikuwa hampendi Haji Manara. Issue iko vipi? Endelea kufamilia na sisi, usiache kusubscribe.